Nawashukuru wasikilizaji wote na watazamaji wote wa chaneli hii. Mungu awabariki na azidi kuwazidishia. Nawapenda sana, ndio maana nipo hapa ili tuweze kujifunza mambo ambayo yatatusaidia katika maisha yetu. Sasa siku ya leo nataka tujifunze kuhusu ulimwengu wa roho. Na watu wengi sana wamesikia kuhusu ulimwengu wa roho. Najua hata wewe pia umesikia sana kuhusu ulimwengu wa roho, lakini ukawa unajiuliza, je, ni kwa namna gani nitaingia ulimwengu wa roho? Je, ni kwa namna gani nitafanya kazi katika ulimwengu wa roho? Sasa hayo mambo yote utayajua siku ya leo na utaanza kuingia katika ulimwengu wa roho kuanzia siku hii ya leo, kwa sababu utakuwa unajua. Na kuingia katika ulimwengu wa roho ni rahisi sana. Kwa nini inakuwa ni ngumu? Ni kwa sababu tumekosa walimu ambao wanaweza kutufundisha tukajua kwa kina na kwa undani. Na pia kuna watu wengine wanafanya makusudi kwa kuhofia kuwa wanataka wewe uendelee kuwa chini yao, lakini mimi sina muda huo wa kutaka wewe uwe chini yangu. Lakini kikubwa tu nachotaka, nataka ujue ili na wewe uanze kuingia, uanze kufaidi katika maisha yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unapaswa kukijua na kukifahamu ni kujua maana ya ulimwengu wa roho. Sasa maana ya ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa macho ya kawaida. Kumbuka kuwa wewe una macho ya aina mbili. Una macho ya kawaida, pia una macho yasiyo ya kawaida. Yaani una macho ya mwilini na pia una macho ya rohoni. Sasa macho ya rohoni hayo ni macho ambayo hayaonekani, lakini yenyewe kazi yake ni kuona vitu ambavyo havionekani, na macho ya mwili ni kuviona vitu ambavyo vinaonekana. Umeona? Sasa ulimwengu wa roho, mambo ya muhimu unayopaswa kuyatambua ili uweze kuingia katika ulimwengu wa roho. Jambo la kwanza ni anayeweza kuingia katika ulimwengu wa roho ni roho. Kwa hiyo kumbuka kuwa wewe unao mwili pia unayo roho. Kwa hiyo anayeweza kuingia katika ulimwengu wa roho ni roho yako, lakini mwili wako hauwezi kuingia. Kwa hiyo mwili utabaki mwilini, lakini na roho itakwenda rohoni. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu sana na la msingi sana. Kumbuka kuwa hiyo roho wewe unayo. Kwa hiyo mtu yoyote yule ana uwezo wa kuingia rohoni. Mtu yoyote, hakuna sijui cha kusema sijui nani labda nani labda nani. Hata wewe mwenyewe pia unaweza kuingia rohoni kwa sababu unayo roho. Ambaye hawezi kuingia rohoni ni maiti tu, kwa sababu yeye ameshaipoteza roho. Na jambo la pili, kumbuka kuwa usipoingia mwenyewe katika ulimwengu wa roho, basi utaingizwa. Kwa hiyo kuna watu wengi sana hawaingii katika ulimwengu wa roho kwa nia yao ama kwa dhamira zao, bali wanaingizwa katika ulimwengu wa roho na watu wengine au na roho zingine kwa ajili ya manufaa ya watu wengine. Kwa hiyo ukiingizwa kwenye roho na sio kwa ridhaa yako ama sio kwa nia yako, kumbuka kuwa hautafaidi wewe, atafaidi yule aliyekuingiza. Kwa hiyo ni somo pana kidogo, naomba kwa leo niishie hapo, niseme vikuwa asante sana.